Assalamu alaikum ndugu watazamaji, ni Dr. Saru tena. Ramadhan Mubarak, wa saum makbul. Leo ningependa tuweze kuongelea Ramadhani na kisukari, ugonjwa wa kisukari. Ugonjwa wa kisukari ni nini zaidi? Na katika hali hii tutaweza kujua jinsi gani tunaweza kujisaidia wakati huu wa Ramadhan tukiwa tunafunga, na kama uko na mamako, ndugu yako au wewe mwenyewe unaugua ugonjwa wa kisukari. Haya, tumakinike basi tuweze kusikiza ujumbe. Ramadhan au kufunga ni kati ya nguzo za Kiislamu ikiwepo shahada, swala na kutoa zaka. Kwa hivyo ni kitu ambacho kimewekwa kwenye dini ili tuweze kukifanya na ni mojawapo ya nguzo za Kiislamu. Na kwa hivyo tukiwa wakati huu wa kufunga, tunafaa kujua vile mtu anafaa kufanya na tunaelewa tayari. Mfungo unaanzia wakati mwezi wa Ramadhani unaonekana na tunaanza kufunga wakati jua limechomoza, ndo mwanzoni wa mfunga wetu, mpaka wakati jua limezama ndo watu wanafuturu. Kwa hivyo kuna ile wakati kabla tujaanza kufunga watu wanakula sehera madaku, na alafu wakati watu wanafungua na futari. Kwa hivyo tukiwa tumejua hayo, tunajiuliza watu ambao wanaweza kukosa kufunga ni kina nani? Watoto, wakongwe, wagonjwa, wajawazito, wanawake ambao wako siku zao za hedhi, watu ambao kumradhi, watu ambao wana safari, wanaenda safari ndefu za masafa marefu. Hao ni watu ambao wanaweza kuwa exempted ama wanaruhusiwa wasifunge wakati ule. Lakini watu kama ambao walikuwa na hedhi ama wajawazito na pia watu wa safari, mtu ukimaliza safari zako unapaswa uweze kulipiza zile siku ambazo ulikosa kufunga. Kwa hivyo tumeshajua ni kina nani ambao wanaweza kuruhusiwa kutokufunga. Watoto hawawezi kulipiza, kwa hivyo watoto hao na wakongwe wanaambiwa watu waweze kuwafungia ama kuwatolea futari kwa familia zingine zisizojiweza. Mgonjwa wewe mwenye kisukari, ile ambayo inapaswa kuwa hofu yako wakati unafunga wakati huu ni kwamba unaweza kupungukiwa na sukari kwenye mwili. Dalili za kuona kwamba umepata hypoglycemia ama sukari imepungua, moja wao ni kutetemeka, kuhisi njaa ama kutoka jasho, unaona kama huwezi kuona vizuri, macho yako yanaona giza giza, vitu kama hivyo ukiviona, ama moyo wako ukisikia unapiga sana, mapigo ya moyo yameongezeka, ujue ni kwamba labda sukari yako inaweza kuwa imeshuka. Kwa hivyo ni vizuri kupima sukari wakati huo. Pia kuna uwezekano wa sukari yako kupanda wakati umefunga. Kwa hivyo utajuaje kama sukari yako pia imeanza kuwa juu kwenye mwili? Utajipata unataka kwenda chooni mara nyingi kukojoa, utaumwa na kichwa, utasikia uchovu. Kama uko na ile kisukari cha kutumia insulin kama ilivyo nilivyosema kwenye ile video yangu ya kwanza, utapata kwamba kuna hizo substances ambazo zinaitwa ketones zitakuwa zinatoka kwenye mkojo pia. Dehydration ama kupungua maji mwilini, hicho ni kitu cha tatu ama dalili ya tatu ambayo unaweza kuiona kwenye mwili wakati umefunga na una ugonjwa wa kisukari. Utakuwa unahisi kiu mno, kutoenda chooni mara kwa mara kwa sababu hauna maji ndani ya mwili, ni upungufu wa maji mwilini. Mdomo ama ngozi kukauka. Sana sana utaona mdomo wako ndo umekauka, ama ndani ya mdomo pia utasikia mdomo wako ni mkavu sana. Hii inaweza kuletwa kwa sababu ya kwamba tayari ukiwa umefunga na labda hukuwa umekunywa maji vizuri kabla, unaweza pata hata hii upungufu wa maji. Au pia kama ulikuwa na sukari imepanda sana, sukari kupanda pia inaleta tatizo ya kwamba unaweza kupata dehydration mwilini. Kwa hivyo ukiona hivyo ni vizuri pia ujipime sukari au uende kwa muuguzi wako kama hauna kile kifaa cha kujipima sukari nyumbani. Sasa tumeona athari za kufunga ama matatizo ambayo yanaweza kukukumba wakati umefunga muda huu wa Ramadhani ama wakati wote ambapo umefunga. Ungejiuliza, ungetaka kujua vipi ambavyo unaweza kusaidia hali hii ama kabla haijafika hali hii. Kwa hivyo kama unajua ni mtu ambaye unaugua sukari, ni vizuri uongee na daktari wako hata miezi 2 kabla ya Ramadhani, kwa sababu ni muda ambao tunajua utakuja wakati gani. Kwa hivyo ni vizuri uongee na daktari wako kabla huo muda hujafika, miezi 2 ama mwezi mmoja kabla Ramadhani kuanza.
Fata maagizo ya daktari wako. Usiangalie tu YouTube hapa ama ukasoma mitandaoni na ukaamua kufuatilia hivyo. Hapana. Fata maagizo ya daktari ambaye anayekuona, ujue amekwambiaje kuhusu wewe, condition yako ama issue yako na hii kufunga. Alafu kulingana na vile atakuwa amekueleza, mtapanga mikakati yenu ambayo itakuwa inaweza kufanya kazi na wewe, na pia daktari wako atakuwa anajua hali ya kukufuatilia. Kitu cha tatu ni kwamba angalau mwezi ule wa Shabani unaweza kufunga kama wiki 2 ama siku kadhaa, ili ukaona mwili wako utarespond vipi katika hali ya mfungo. Hizo ni baadhi ya vitu ambavyo unaweza kufanya ili kujisaidia. Labda tu kusisitiza kuhusu kuonekana na daktari wako. Jishughulikie wewe na ugonjwa wako wa kisukari. Kama unajua uko na ugonjwa wa kisukari, ni vyema uwe wewe mwenyewe uko katika hali ya kutaka kuwa na afya bora, na si lazima iwe ni ati ni muuguzi wako au daktari wako anakusukuma katika kutaka afya bora. Kwa hivyo kutumia dawa zako, mtakuwa mmeongea na daktari wako inavyopaswa, kwa sababu dawa za sukari ni vizuri mtu akizitumia wakati anakula, na pia hata kama ni insulin anaweza kukupunguzia ile dozi inayofaa wakati unafunga, usiwe unatumia ile ya kawaida, usije ukaanguka kwa sababu ya kukosa sukari mwilini. Alafu kitu kingine ambacho ningependa pia kuongelea ni kwamba uweze kula meals ambazo ziko balanced, meal ambayo itakujaza vizuri, ambayo itakujenga mwili pia katika huu wakati wa kufunga. Na pia kama unajua una ugonjwa wa kisukari, ni vizuri kuepuka kufanya mazoezi mazito ili usiweke mwili katika stress nyingi tayari, kwa sababu umeshaweka kufunga. Kwa hivyo labda baada ya kula unaweza kufanya zoezi kidogo, lakini lisiwe zoezi zito la kuumiza mwili wako. Labda pendekezo ya vyakula ambavyo tungeweza kula. Tumezoea kula vyakula vya wanga vingi na vyakula vya mafuta na sukari, hasa wakati wa Ramadhani, wakati wa futari. Ningeomba kama watu wanaweza kupunguza vyakula vya mafuta na hivyo vya wanga, mkaweza kula vyakula ambavyo ni vya lishe bora zaidi ambavyo vitakusaidia kwenye mwili wako. Maharage, wali kidogo unaweza kutumia hapo. Mapendekezo tu labda kwa watu ambao watakuwa na sukari na wanataka kufunga mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, tafadhali upime kiwango chako cha sukari. Ni muhimu sana ili kujua, hata wakati unajisikia mwili uko sawa, ni vizuri kujua sukari yako iko sawa pia, na uendelee na somo yako. Ongea na daktari wako kabla ya kufunga. Huu ni muhimu, nimeongelea na nasisitiza zaidi hata miezi 2 kabla uanze saumu yako. Hakikisha umejulisha mtu nyumbani ama jirani kama unaishi peke yako kwamba utakuwa unafunga, ili mtu akiona labda activity ama mambo yako ya kawaida haendi, anaweza kuchungulia kuona kama uko sawa ama labda umeanguka ukaumia. Hakikisha umebeba dawa zako na umeziweka karibu. Na pia jambo lingine, kama utakuwa umeenda kutembea mbali, labda umeenda dukani ama sokoni, ni vizuri ubebe kama ni peremende au ndizi. Huwa nasema beba ndizi moja ndogo tu, itakusaidia in case umeanza kusikia kisunzi na uko sawa, unakula ndizi yako na unakuwa umejiweka fresh. Usisahau kulike, share, subscribe na ubofye kengele hapo ili uweze kuwa notified wakati mwingine nimeweka video yangu. Tutafanya hivi muda huu wote wa Ramadhani ili tuweze kujuzana mambo zaidi. Shukran.